Kwamba tunatakiwa tuongeze vifaa tiba. Na mimi kabla sijaenda mbali sana, katika maazimio ambayo ametoka kusoma mwenyekiti wa kamati, moja ya maazimio ambayo wametoa kwa ajili ya maambukizi makubwa ya VVU kwa vijana wetu wa miaka 15 mpaka 24. Maazimio yao wanasema tutoe elimu ya kutosha kwa vijana wetu. Mheshimiwa Spika, tumeambiwa tuna matatizo makubwa matatu kwenye utapiamlo: kuzidi sana au kupungua sana. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, zaidi ya kutoa elimu, bunge lako tukufu linaona kuna umuhimu wa kuwezesha jamii, na ndio maana tukapendekeza hapa serikali ichukue initiatives kuhakikisha kwamba tunapeleka mikopo kwa vijana wetu ili wapate kazi za kufanya, kwa sababu tunapoongelea utapiamlo, pamoja na kwamba tutaongea kwa watoto, lakini ule mwingine hata sisi watu wazima. Ndio maana unaambiwa hata ukiwa tu na kitambi ni utapiamlo, umekula umezidisha, au ukipunguza chakula na yenyewe pia ni utapiamlo. Leo hii vijana wetu walio wengi au tulio wengi tunakula chakula kilichopo, hatuli chakula kwa mahitaji ya mwili unaotaka. Lakini hii yote ndio inapelekea utapiamlo, na hii inasababishwa na hali ya uchumi kuwa duni au umaskini. Vijana hawa tumeongea hapa, watoto wachanga. Watoto wachanga wanapokuwa katika mazingira ya uchanga, tunategemea wazazi au mama awe naye karibu mtoto mchanga. Mtoto anapokuwa kwenye level ya primary school mpaka sekondari O level, tunategemea atakuwepo chini ya uangalizi wa wazazi. Lakini anapotoka hapo, anapokuwa nje kwenye society, anategemea sisi jamii nyingine na serikali iingie kwa kina kuhakikisha tunawaangalia hawa vijana. Hawa vijana wengi wako mitaani wamejiajiri, ndio tunasema ni machinga, ndio tunasema wafanyabiashara wadogo, na walio wengi ni wa kiume. Wale wengi walio wa kike tunashukuru serikali imeonyesha namna ambavyo wamefanya uwezeshaji wa uchumi kwa wanawake na mpango walionao kuendelea kuwawezesha wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi fedha bilioni 18 ni kitu gani kwenda kuwawezesha vijana wetu ili watupunguzie utapiamlo kwenye nchi? Bilioni 22 ni kitu gani twende tukawawezeshe vijana wetu ili tuendelee kuwa na kizazi bora kwenye nchi? Naibu Spika, vijana sasa hivi sio tu wanakula kilichopo, wameamua tu kunywa pombe kujizima data. Tuna vijana wanakunywa pombe mpaka unajiuliza. Na mimi niongee na nitoe wito kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mna dhamana ya kuwalea watoto hawa. Hebu tuangalie hizi pombe tunazoruhusu, na hapa nafikiri ni swala mtambuka, wizara nyingi zinaingia, ipo viwanda na biashara, najua kuna vijana na kutakuwa na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, hebu fanya uwakusanye wenzio, mkae muone namna gani mna rescue hili kundi la vijana. Mtu akiwa amelewa atakumbukaje hata ukimwelimisha kwamba anatakiwa atumie zana hizi kufanya mapenzi asipate maambukizi? Leo hii kuna vipombe vinanywewa mpaka alcohol 40, 30, watoto wanakunywa. Nimekwenda kwenye ziara siku moja, nafanya ziara, nafanya mkutano, nikapata kero kutoka kwa wananchi. Kina mama hata wale wengine wanaouza pombe vilabuni nao wamekuwa wakemia. Kwenye zile pombe kuna vitu wanaongeza kwenye pombe. Sisi wengine tumekuwa tulikuwa tunaona bibi zetu babu zetu wanakunywa ulanzi mpaka wanafariki, hawajai kupata matatizo ya figo, hawajai ungua maini, hawajai ungua nini, maisha yanaendelea. Lakini vijana wa leo umri huo huo miaka 15 mpaka 24, akinywa pombe tu mfululizo miezi miwili ameshakufa, ameungua, ukimwangalia haeleweki, akili imekufa. Tunaomba tuone wizara wanafanya taratibu gani pamoja na kutoa elimu. Mimi naomba niongeze azimio lingine. Azimio liwe lingine ni pamoja na kupambana na vile vitu vyote vinavyochochea kufanya ngono zembe, ikiwepo ulevi uliokithiri. Tusitoe tu elimu ili hawa kuwakinga, lakini pamoja na kupambana na vitu kama hivyo ambavyo vinachochea ngono zembe, Lazima pia tupambane kuhakikisha kwamba tunawawezesha kiuchumi watoke huko. Sasa leo unaleta hoja tu kwamba hizi bilioni 22 zilizotakiwa zipelekwe kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hazikwenda eti kwa sababu taasisi inayotakiwa kukopesha haikutokea kwa muda, kwa hiyo fedha hazikupelekwa. Kweli tumekosa watu, tumekosa taasisi serikali ya kwenda kukopesha vijana wetu kuwasaidia wapate hiyo mikopo. Bilioni 18 zimeombwa, kibali hakikuombwa, sijui zimevuka mwaka. Ni shilingi ngapi hizo bilioni 22? Ni kiasi gani cha hela ambacho tunashindwa kusema tutoe tu hata sadaka, wala haifiki hata fungu la 10 la mapato ya nchi yetu kwa ajili ya kurescue vijana wetu? Mheshimiwa Spika, tunayeongea haya leo, ukienda huko mitaani, kama waheshimiwa wabunge huwa tunahudhuria misiba na labda haijafanyika analysis. Sasa hivi vijana wetu wanafariki sana, wana matatizo ya figo wengi, wana shida za kupumua mapafu wengi. Lakini cha msingi hapa, vijana hawa uwezeshaji wao kiuchumi bado ni duni, na hawa ni vijana ambao tumewekeza kwa kiasi kikubwa kujenga shule za kata, kujenga vyuo vikuu, kujenga vyuo vya kati. Tumewajengea hizo hospitali, wanazaliwa vizuri, wanakwenda hospitali za wilaya wanazaliwa vizuri. Baada ya kutoka pale wanakwenda kuishiwa kwenye kitu kidogo tu, pombe. Yaani dozi wanayopewa vijana hawa ya pombe haiendani na uzito wao. Anakwenda kutumia alcohol 30 wakati yeye mwenyewe ukiangalia uzito wake 50 kilo, 50 kilo, 60. Wana fenti. Jamii yetu ni nani atakaye ilinda kama sio sisi viongozi tuliopewa dhamana tukaamua kuingia? Sisi tutengeneze sheria na utaratibu. Sasa nimekwenda kwenye ziara, wale wamama wanaopika pombe na wanauza pombe wanalalamika kwamba wanaojumua pombe hawawalipi. Wale wajumua pombe na wauliza, wanasema walevi wenyewe madam, kama unavyowaona wamechoka, hawana kitu, tunawakopesha tu, hawatulipi. Halafu hawa ndio hawa kina mama waliokopa hela huku hazirudi kwenye mfuko wa WFP, sijui huku hazirudi. Na hawa huku wanakunywa wanajiua, baada ya kujiua wanataka mashine za dialysis kwenye kila kituo cha afya. Hawa ndio wanaokwenda kuzaa au wanaoa, wanawapa ujauzito mabinti, wale watoto wanazaliwa kutokana na masuala ya ulevi, wanakwenda kuzaliwa kabla ya umri. Tunapata watoto njiti wengi. Tunaanza kuhangaika hapa na surfactant ya kuwasaidia watoto kwa gharama kubwa, lakini kumbe solution ilikuwa ni kuwa rescue hawa wazazi ili mwendelezo wa hilo tatizo usiendelee, tuwe tumejiokoa kwenye mambo mengine.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana na niwapongeze kamati kwa hoja nzito ambazo wamezitoa na tunaomba maazimio yao yafanyiwe kazi. Mheshimiwa Spika, naomba wizara ikae iangalie swala la ulevi uliokithiri.
Asante Mheshimiwa Neema.